Yani
Taarifa zote unazo za kuhusu matawi yote ya Dodoma hapa ya Simba.
ninazo zimejaa tele. Na tunaenda kuwahabarisha watu.
Na wewe ndio unapaswa kusema.
Ndio.
Hakuna mwingine kusema zaidi ya wewe kwenye vikao vyenu.
Wanaweza kuzungumza viongozi wengine lakini mimi ndio.
Ndio, lakini wewe unapewa kazi ya kusema kama Ahmed Ally alivyosema hapa kwamba kipa mpya anatangazwa
Siku ya Simba
Siku ya Simba Day.
kwa niaba ya Simba.
Day.
Uko hapa, ni kweli atatangazwa?
Ni kweli yule semaji la CAF likiongea basi nimeongea.
Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo na si kipa tu, kuna wengi pia unaweza kwenda kuwatambua wakawepo siku hiyo.
Yeah.
Hizo tunaweka kama ni surprise.
Mbona kama mnabahatisha kwenye eneo la kipa pale?
Tubahatishi, sisi ni klabu kubwa, ni watu wakubwa.
Mnabahatisha, mmechukua kipa ambaye haeleweki bana.
Hapana, yale ni majeraha yanampata binadamu na muda wote. Kwa hiyo yule amepata majeraha, amepata maumivu ya nyama za miguu, basi kuna kipa mwingine kafika pale. Unajua tumetoka Ulaya, kwa hiyo unaweza kushangaa tumetoka kipa Ulaya kule tumekuja naye.
Nasikia mmeweka rekodi kipa kutangazwa nje ya nchi na mkataba wake kuvunjwa nje ya nchi pia.
Hakuna sehemu tuliandika kwamba tumevunja.
Haijawahi kutokea hiyo.
Hakuna sehemu tuliandika tumevunja.
Yes, ndio hiyo. Kwani mmekuja naye? Sasa mjaja naye?
Unaweza shangaa surprise akawepo. Kwani nani kazibili kamuona kwamba yupo hospitalini anatibiwa?
Sasa
Kwa hiyo shangaa watu wameambiwa mtu kaumia, siku hiyo uwanjani unamuona yupo uwanjani anatambulishwa.
Tunasikia ni kipa bana ni mjomba wake kocha.
Hapana. Kipa yule ni mchezaji na waliofuatilia wameona kwamba ni kweli mchezaji alikuwa anacheza baadhi ya timu huko Brazili na ndio maana akafika. Angekuwa mjomba wake kocha basi watu wasingemuona kwamba akicheza huko.
Lakini kule mwisho kuna jina la nini Robertinho lipo, Oliveira lipo.
Majina kina Robertinho, Firmino, sina nani kule ni majina ya kawaida, yani majina ya Kibrazil. Yani majina ya kimichezo. Ukisikia mtu anaitwa Robertinho, si nani Firmino, si nani, wote wale ni wachezaji wakubwa.
Yeah.
Kama tulivyoweza kuwashuhudia wachezaji wengine wakicheza Ulaya, wa Kibrazili wote wanatumia majina ya namna ile.
Yeah. Kwa nini Simba mnamwachia jukumu kocha la kutafuta kipa wakati kuna scout wenu ambaye amempa kazi hiyo?
Scout anafanya kazi kulingana na maelekezo ya kocha kwamba kocha ana mwisho wa msimu kocha ndio anasema anataka mchezaji wa aina hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo kocha akisema kaja au ana kipa, yeye anaona zaidi, maana yeye ndio anajua, anaona zaidi mapungufu ya timu ya kila mchezaji kuliko hata huyo scout. Scout yeye anaambiwa na kocha bado tunataka mchezaji wa kaliba hii, kaliba hii, kaliba hii kulingana na mfumo ambao anataka kutumia kocha. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo kubwa ambalo linatumika hadi Ulaya. Ndio maana timu za Ulaya kocha ndiye anasajili.
Okay. Sawa, watu wengine wanasema kwa nini tu hamjamwamini bwana mdogo? Nani? Salum Al.
Bwana mdogo anaendelea kuaminiwa, ndio maana unamuona yupo pale, ndio maana umeona kaenda Uturuki, wala hakuna sehemu tumetangaza.
Sawa, lakini kipa namba 1 mnatafuta mwingine.
Hatujasema namba moja, tumeleta kipa mwingine wa kumsaidia kuziba nafasi ya Beno Kakolanya ambaye kaondoka kaenda timu nyingine. Kwa hiyo tunatafuta nafasi nyingine ya kuziba ile nafasi. Kwa hiyo yule naye ni kipa, hakuna sehemu tumesema kipa namba moja wa Simba ni huyu. Yeyote atakayeamka vizuri sikio kocha wa makipa kaamua bwana huyu yuko vizuri ndiye anadaka mechi. Sisi hatuna namba moja, namba mbili, namba tatu, wote ni makipa wazuri, makipa wa viwango vikubwa, na ndio maana wao pale Simba wanacheza timu kubwa.
Sawa, inawezekana mashabiki ambao wenzako ambao Simba wanasikiliza pia wanasikiliza kupitia yeye. Inawezekana taarifa hizi za kipa ambayo tutangaza siku ya Simba Day watarajie kipa wa aina gani?
Watarajie kipa wa viwango vya juu kabisa barani Afrika. Maanake sisi usajili wetu tunafanya wa vilabu 10 bora vya Afrika. Sisi tunajua tupo na vilabu 10 bora vya Afrika tupo. Kwa hiyo sisi tunaposajili tunasajili kuendana na matakwa ya Super League, Champions League na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo watarajie kuona nyanda la kimataifa. Na ndio maana hadi tunafika stage tunaenda kuchukua nyanda Brazil. Tunataka tuchukue haya makombe yaliyoko makubwa barani Afrika.
Sawa.
Mimi nilikuwa nina swali. Msemaji wa mashabiki wa Dodoma, si ndio?
Ndio.
Yani ni kwa nini msimu huu mashabiki wengi wa Simba wameonekana wakiwa na confidence kubwa sana? Yani hata ukiangalia trending ya mitandaoni unaona kabisa mashabiki wa Simba wana hali, wamewaamini viongozi wao, yani kiujumla wameamini usajili ambao umefanyika. Yani ni kitu gani hasa ambacho kinawapa confidence ya nyinyi kufanya vizuri msimu ujao?
Sisi Simba kwanza slogan yetu tunasema Simba nguvu moja. Kwa hiyo sisi wote ni wamoja na tuna uheshimu na kuamini uongozi uliopo madarakani na tuna imani wanafanya kazi nzuri, ndio maana wameweza kufanya kazi nzuri miaka yote Hadi leo hii tunazungumzia Simba ambayo yupo kwenye vilabu 10 bora Afrika. Wale viongozi wamefanya kazi kubwa, basi sisi tunawaamini, ndio maana mashabiki tuna imani nao na tuna imani na timu pia.
Kwa maana ya misimu miwili iliyoisha viongozi walisajili na unaona ule usajili haukuzaa matunda. Unadhani usajili wa msimu huu una tofauti gani na usajili wa misimu miwili iliyopita?
Kwanza kuhusu swala kwamba kuzaa matunda, moja kwa moja mimi siafiki hilo swala kwa sababu
Kwa maana ya achievement zile za Simba ambazo walizipata miaka 4 iliyopita, kwa maana ya walikuwa wanatetea makombe yao ya ligi pamoja na FA pamoja na kufanya vizuri kimataifa.
Mataji yale.
mpira ni mchezo wa kupokezana kama ni kijiti. Kwa hiyo tumecheza Tanzania, tunaheshimu wapinzani wetu tunaocheza nao kila siku, haiwezi kuwa sisi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya Tanzania tukawa tumeteleza, lakini hatukuteleza pakubwa. Kimataifa kama mnavyozidi kuona tunazidi kupanda kila siku. Tumetoka nafasi ya ngapi, ya 10 na ngapi, hadi leo tupo kwenye 10 bora.
Yeah.
Kwa hiyo bado msimu uliopita hatukufanya yale malengo tukufikia, lakini robo tatu ya yale malengo tuliyafikia. Na tumefikia kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi walijizatiti na wakasimama imara, wakafanya yale yaliokuwa yanataka kufanyika, ndio maana tukafika hadi hatua ile.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nguvu ile ile ndio tunayotumia sisi wana Simba na kuiamini timu yetu, ndio maana tunakwenda kuona.
Kwa hiyo unaamini kwamba msimu huu mnakwenda kurejesha ufalme wenu ambao mliujenga miaka 4 iliyopita?
Hilo halina mpinzani wala halina longolongo wanasema. Msimu huu tunaenda kuchukua vikombe vyetu vyote na Mungu akijalia tunaenda kucheza finali ya Champions League na Super League. Kwa mara ya kwanza Super League inaanzishwa, lakini tunaenda kucheza sisi finali na Mwenyezi Mungu akijalia tunaenda kubeba lile kombe. Maana kila tukiangalia wale wenzetu 10 usajili wao wanavyofanya, tunaona kabisa hapa tuna timu kubwa na timu baba lao tunaenda kuchukua.
Mimi na swali moja kwako ndugu msemaji wa mashabiki kwa upande wa Dodoma.
Ndio.
Msimu ulioisha Simba imeonekana kuwa ni klabu bora sana katika kuwa na washambuliaji wengi wenye uzoefu mkubwa, lakini pia waliochangia upatikanaji wa magoli mengi.
Ndio.
Lakini ukiachana na hilo, bado tumeona msimu huu Simba ameendelea kujiimarisha zaidi kuliko kama alivyokuwa mapungufu ya nyuma, bado ameendelea kuongeza washambuliaji, wamekuwa wengi zaidi.
Ndio.
Unahisi sababu ni nini kuliko, kwa sababu msimu ulioisha alikuwa na washambuliaji wengi wenye uwezo mkubwa na msimu huu bado ameongeza washambuliaji wengi, sababu ni nini?
Sababu iliyotupelekea vile wote ni mashahidi, tuliona ile mechi ya Champions League na Wydad, tulikuja kutoka padogo sana kutokana na upungufu wa magoli kidogo. Kwa hiyo tukaona wanasema ukitaka kuendelea unaanzia pale ulipoishia. Sisi tulianzia pale tulipoishia kwamba ufinyu wa magoli kidogo ulitusababisha tusiende nusu finali. Lakini mwaka huu tukaongeza nguvu pale, tuvune magoli mengi ambayo yatatufikisha kwenda kucheza finali na hatimaye kuchukua ubingwa.
Na tunaamini kwamba usajili siku zote inakuwa ni nafasi ya kuweza kufikia yale mashimo ambayo yanakuwepo msimu ulioisha. Simba imefanya usajili wa baadhi ya wachezaji wengi, lakini eneo la kushoto anakocheza Mohamed Hussein hatujaona ikiongeza mchezaji mwingine ambaye anakuja kuwa backup ya Mohamed Hussein. Sababu ni nini na unahisi ni kitu gani kinakwenda kutokea?
Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye kacheza mfululizo kama tuseme muongo mmoja, hii miaka 10 kwa kiwango kikubwa na bila matatizo yote, bila majeraha yote. Tunaamini kwa rehema za Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa vizuri, lakini pia kuna wachezaji wengine pale wanaocheza beki kama Israel Mwenda anaweza pia kwenda kucheza lile eneo, yupo na Soro Kapama Kelaka anaweza kwenda kucheza lile eneo. Kuna wachezaji wengi, kwa hiyo hatukuona muhimu zaidi wa kumuongezea mtu wakati wa
Lakini hiyo ni mnabahatisha hiyo. Hiyo ni kwamba mnabahatisha.
Hatubahatishi.
Ujue unasema hivyo, mimi nitakuwa na kuelewa labda kitu ambacho nakisema, kwa sababu tumeona baadhi ya makocha wakiwa wanafanya code switching ya wachezaji kuhamisha upande, lakini mchezaji ambaye anacheza upande wa kushoto ukimhamisha kumpeleka kwenda kucheza kulia, bora angalau angekuwa anacheza winga, lakini akiwa anacheza fullback, kwa maana kuna baadhi ya mapungufu atakuwepo nayo. Nyie mnakuwa na imani gani aliyakuwa mnakwenda kutetea vikombe ambavyo mmevikosa kwa miaka miwili mfululizo? Mna imani gani na yule fullback wa kushoto Israel Patrick Mwenda kwamba mkimhamisha kutoka upande wa kulia anakwenda kuweza kuziba gepu vizuri upande wa kushoto, kwa sababu kuna kuumia, lakini pia kuna kupata kadi kwa mchezaji kama Mohamed Hussein?
Ukizungumzia kwamba Israel Mwenda akienda hatofiti, sio kweli, kwa sababu kuna mchezaji yupo anaitwa Luis Jose Miquissone, wote tunafahamu ni mchezaji anayepanda mbele na kushuka na kurudi nyuma. Kwa hiyo endapo atakuwa hayupo, utamkuta Miquissone anacheza kule kama fullback, wakati wa Israel Mwenda anapanda mbele. Kwa hiyo bado sisi tuna imani hiyo.
Sawa. Tunamaliza. Tumalize sana kuelekea siku ya Simba Day. Nimeona mzunguko pia imeisha, sold out.
Mwamko umekuwa mkubwa sana kwa mashabiki wa Simba kwenye siku yenu. Ni kwamba mnaonyesha timu nyingine kwamba nyewe ndio wenye jambo lenu.
Kwanza tuseme kwamba haya matamasha ya Simba Day na mengine, sisi ndo waanzilishi na sisi ndo tunajua ni nini tufanye ili kufikia kuyaboresha au kwenda mbali zaidi.
Yeah. Yeah.
Sisi ndo tulianzisha haya matamasha, wengine ndugu zetu wakaja wakaiga, sio jambo baya kuiga, tunawapongeza katika hilo. Japokuwa wao hawezi kufikia kama sisi tulivyo waanzilishi. Na mashabiki wana mwamko wao, wanafurahi na timu yao, wameona usajili uliofanyika, wamefurahi. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi kuna zaidi ya 97% ya mauzo ya jezi ya tiketi zote yameshanunulika.
Yeah.
Na niwaahidi ndugu waandishi wa habari, hadi kufika saa 1 jioni tutakuwa tumeshafunga swala la tiketi kuingia uwanja wa Taifa, tutakuwa tunaanza kushughulikia na swala la uwanja wa Uhuru, maana tutafunga big screen kule.
Yes. Sawa, Dodoma mnaenda eh?
Dodoma tunakwenda na sio tunakwenda tu, tunakwenda kwa kishindo. Wapo wana klabu, wapo mashabiki wamejitokeza kwa wingi, wana tiketi zao, wana jezi zao, wana kila kitu, wanaenda kwa hali kubwa na nguvu zote, na tunashukuru pale uongozi makao makuu kwa kuliona hilo na kulitambua hilo. Tumeweka pale mapokezi yatakuwepo kuanzia Mbezi, matawi yote yanayotoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, maana sasa makao makuu ni Dodoma. Wanaotoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam watapokelewa pale Mbezi kwa shamla shamla pale. Basi tutaelekea uwanja wa Taifa kwenye shughuli yetu na kwenye jambo letu.
Na nadhani nitakuwa na swali la mwisho kwako ndugu msemaji wa mashabiki upande wa Dodoma.
Yeah, kwa haraka sana tumalize.
Yeah, ni mara nyingi matarajio ya mashabiki na viongozi wa timu yamekuwa ni tofauti kwenye tamasha kama la Simba Day. Mwalimu anaangalia kuweza kuangalia wachezaji aliosajili wapya, lakini pia wale aliowakuta kwa ajili ya kutengeneza timu ya msimu ujao. Mashabiki wanatamani sana timu yao iweze kupata matokeo. Mara nyingi huwa hawaangalii namna ya kuweza kuform timu. Nyinyi mashabiki kwa upande wa Dodoma ambao mnakwenda kuiangalia timu yenu, mmeenda mmejipangaje kama ikitokea mkaupoteza mchezo wenu wa kirafiki dhidi ya Power Dynamo?
Kwanza niseme sisi mashabiki wa mkoa wa Dodoma na mashabiki wengine wanatoka mkoa wa Dodoma, tunakwenda pale kwenye tamasha. Hatuendi kwenye mechi ya mashindano. Tunaenda kwenye tamasha, na ndio maana shughuli yetu sisi inaanza asubuhi, lakini mechi utakuja kuikuta jioni. Kwa hiyo kuna mambo mengi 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 yatakuwepo pale toka asubuhi hadi kufika jioni. Kama alivyosema siku hiyo, mechi ya siku hiyo ni ya kocha yeye kuangalia. Mechi za mashindano zitaanza huko Tanga na kwingineko nyingi zipo. Kwa hiyo siku hiyo sisi tunaenda kwa ajili, tumejipanga kwa ajili ya tamasha.
Okay. Sawa, tukitakia kila la heri bila shaka.
Asante sana.
Na mfanikio pia, safari njema pia.
Nasi pia tunatakia kila la heri.
Mnaondoka lini?
Tunaondoka Jumamosi jioni.
Jumamosi jioni.
Ndio.